Tukisalia kwa taarifa kuhusiana na matokeo ya KCSE, shule ya upili ya wavulana ya Nambale, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, imetia fora katika matokeo ya mtihani ya KCSE mwaka jana kuwezesha watahiniwa wawili kupata alama ya A kinyume na historia ya miaka ya hapo awali tangu mwaka 2015, mbali na kuwezesha jumla ya wanafunzi 145 kuhitimu kujiunga na vyuo vikuu nchini, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Akizungumza na waandishi wa habari afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana Nambale Tom Amadi amesema kuwa tangu mwaka 2015 shule hiyo haijawahi sajili alama ya A katika mitihani ya KCSE, japo matokeo ya mitihani ya mwaka jana wanajivunia kuongoza kaunti ya Busia kwa kuwezesha wanafunzi wawili kupata alama ya A.
We managed to improve our quality grades from 6A minus to 2A plain. From the time that the 2015 up to now, the school has never scored an A plain, straight A plain. But we are glad and we thank God that this year Busia County has 3 A plain, and out of the 3 A plain grade, Nambale Boys has contributed the 2 A planes for the Busia County. And I want to thank our board members, our parents, our teachers, and our students for their hard work.
Amadi amesema kwa matokeo hayo ni motisha kwa wanafunzi na jamii ya kaunti ya Busia, ikizingatiwa kwa mwaka uliopita shule hiyo ilikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kisa cha moto pamoja na utepetevu wa wazazi kukosa kulipa karo kwa wakati, huku akielezea matumaini ya kung'aa zaidi na kufikisha alama ya wastani ya 7 katika siku za usoni.
There is very poor school fees payment by the Form 4, especially when the students have been enrolled. You find the parents keep on promising that they will pay fees, and when the students are also sent home to bring fees, there's a lot of interference. I have talked to the boys and I have told them we believe in genuine work, and we have told them to start working early, and we'll separate them into ability groups so that we can reduce the tail.
Aidha, usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya bodi Profesa Okumu Bigambo pamoja na mwenyekiti wa muungano wa wazazi Stephen Onalo umeelezea kufurahia matokeo hayo, ijapo wanaelezea kuwepo na umuhimu wa wazazi kulipa karo kwa wakati, mbali na serikali kuwasilisha pesa za kuendeleza masomo kwa wakati unaofaa.
And the students who have let us down, when you look at the tail, it's because of students at times going home and coming back, going home and coming back. We wish to engage in a culture like Maranda High School that says away from Maranda even for 1 hour means a big loss. When capitation does not come and parents don't pay fees, then those institutions will be indebted. You find principals are unable to take care of the welfare of institutions because of lack of capitation, even paying salaries for bomb teachers.
So as a parent representative, I'm equally happy, and we want to embrace this, that it should go on year after year for us to see that our boys grow intellectually and also spiritually, given that this institution is a spiritual institution.
Kwingineko katika matokeo hayo, shule ya upili wa wavulana St. Mathias mjini Busia imepanda alama wastani kutoka 3.6 mwaka 2023 hadi 5.61 ya mwaka jana, pamoja na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu kutoka 9 mwaka 2023 hadi 39 katika mitihani ya mwaka uliopita. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Clement Kudaka amesema kwa ufanisi huo umetokana na kuongeza nidhamu miongoni mwa wanafunzi, mbali na kubadili mfumo wa usimamizi.
Generally, the programs we put in place led to results improvement. As I said, the mean score was 3.6. It has improved to 5.61. The university intake improved in 2023. We had only 9 going to the university. This time we have 39 qualifying for the university. And as a school, we feel encouraged.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.